Kwa mara ya kwanza 2015 nilikaa na Zak tukaongelea SINGO, nakumbuka tuka mambo ya kusengana na nini na nini, tukajua kwamba mtaalamu wa ngozi na SINGO za asili.
Mm, yeah. Mm, mm, mm,
Lakini leo nimemleta kama kungwi kutoka Bukoba, kungwi ambaye anajua thamani ya ngozi, kwa sababu tunakuwa tunasinga mtu tuliongelea siku zile kuhusiana na mtu kuondoa mataka na nini na nini, lakini leo tutaongelea kuhusiana na ndoa kwanza.
kabisa. Yeah, kuondoa mataka mwilini. Mm,
Ndoa ni nini kwako wewe kutoka Bukoba kule, mtu akitaka kuolewa, mila na desturi gani, taratibu gani zinafuatwa ili huyu binti aende kwa mumewe?
kwa mume. Utaratibu ni kwa mfano kama mtu amempenda binti kwenye nyumba fulani,
Mm, mm,
anaenda kupiga goti kwenye familia ambayo amependa.
mm, mm,
Kwa akishafika pale akapiga goti, anaomba kupata undugu katika familia ambayo ameenda kupiga goti ili aweze kumpata waridi wake ambaye ndo anamsaka.
mm, mm. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo afika pale anaomba, jamani, mimi nimekuja kuomba undugu, naombeni niwe moja ya familia yenu, na kama familia itaridhika, basi anaruhusiwa.
Mm, mm. Anaruhusiwa. Anakuja mwenyewe au anatuma watu?
Anatuma watu, lakini baada ya hapo tena anakwenda mwenyewe sasa mchumba, kuonana na mchumba.
Ye mwenyewe lazima agonge, agoti, goti likae chini.
Yani ndo mila za Kihaya.
Anakuja ana mila, yani anakuja anapiga goti, anasema nimekuja kuomba bwana huyo katika familia.
Anapiga mm, mm.
Familia kama imekubali inafanyaje?
Ndoa hapo sasa, kama imekubali, wana yule mshenga anaacha barua. Akishaacha barua, baada ya labda siku 7 hivi, anaambiwa njoo rudi pata majibu.
Majibu yanatoka. Na
Majibu yakishatoka, akikubaliana tayari jiko ndo linaandaliwa.
mahali gani inatoka kule? Mnatumia nini? Ndizi? Mnatumia nini?
Hizo ndizi ni kama tu kama upendo wa familia, kuleta upendo kwenye familia, kwa sababu mahali ni pesa.
Mm, mm, mm,
Wanatamka labda binti yetu anahitaji kuwa na kiasi fulani, lakini kuhusiana na masuala ya kuleta ndizi wanaita ntukulu kule, hiyo ni kama tu kujenga nani mapenzi baina ya familia zote mbili, tunaita ntukulu.
mm, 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 mm. Eh, kwa hiyo inakuwa mtukulu ni mahali eh,
Mm. Mm-mm. Ni zawadi za kutoka kwa upande wa kwenye wanabeba wanaleta
zawadi. Kwa hiyo ndio zinakuwa ndizi na nini. Kwa hiyo lazima ije, mtu akitaka kuolewa inakuja ndizi, inakuja
ndizi, maharage, njugu wanabeba, sukari, kila kitu ambacho unaona yani hiki kinafaa kwenda kupeleka sehemu.
vyote lazima viwepo katika package. Hiki kinapeleka. Na mahali inakuwaje?
Mahali kwenda kupeleka sasa.
Na inakuwa hela au inakuwa ng'ombe, inakuwa nini?
Ng'ombe ni Wasukuma.
Anyie mfanyi ng'ombe, nyinyi hela,
Hapana, ni pesa. Sisi ni watu wa pesa. Unajua sisi tunanusa ankra, sisi Wahaya tunanusa ankra, ni watu wenye mishiko
pesa eh, pesa. Kwa hiyo pesa zinakuja pale na nyinyi
kule watu wamesoma sana, wanaangalia sana hapa mm,
pesa. Kwa hiyo wimbi siku hizi limekuwa kubwa sana la mahari kuwa kubwa, mtu milioni 5 siku hizi mahari 3, 4, 5, 6 mpaka 10 ni jambo la kawaida.
mm, mm, mpaka 10.
Kwenye Wahaya mnatumia nini? Maana nyinyi ndio wenzetu wenye mji huu, mkianza nyinyi you know ha, you know ha.
Mm. Mahari ni mahari ni baina ya mchumba na mchumba wa kuelewana. Mkishaelewana nyinyi kwanza, yani yoyote tu mradi nyinyi mmeelewana, ila zile kuna blanketi la bibi, kuna sijui mbuzi ya mjomba, hivyo vitu vinakuwepo.
Hata 5,000 anatoa basi. Lazima viwepo bwana. Hizo ndogo ndogo nilishawahi kufanya shughuli ya watu wa Morogoro, sikuamini make yani mpaka kaka kila mtu unamuaga pale, nilichoka.
Vitu ni vingi. Kwa hiyo kila sehemu inakuwa ina mila mila zake, ila sisi hatunaga mambo mengi kivile.
Kwa hiyo na mila zake mambo mengi, hao ndio haya.
Mm,
Najua wewe ni mtu ambaye unaweza kufunda, ni moja kati ya wafundaji, lakini pia ni mtu ambaye unadili sana na ngozi.
yeah. Mm,
Sasa leo mimi mezani naliweka swala la ngozi ambalo SINGO inafanyiwa kwa mwali, anafanyiwaga mtoto wa kike sana.
mm. Single kwa mume. Mm, mm, mm,
Sijaona mwanamume akifanyiwa hiyo.
mm,
Je, akishafanyiwa huyu mtoto wa kike, kuna mafunzo anapewa kwenda kumfanyia mwenzie, inakuwaje? Nataka kujua umuhimu pia wa ngozi kwa ujumla.
mm.
Ehe.
Kama kunge lazima kwanza umfunde mwali wako, umweleze jinsi ya kumsafisha mume wako, sababu mume anatengenezwa.
Mm. Mm-hmm.
Unaweza yeye tunamfanyia, lakini pia SINGO za asili, kwa mfano kama hii hapa ni SINGO.
Kwanza yeye mnamfanyia. Mm. Na unatumia SINGO gani? Huu si unga wa ugali au?
Yes, unaweza ukaona ni unga lakini sio unga.
Ah, kumbe sio, umechanganyika umwe.
Ni mchanganyiko wa michanganyiko ya poda nyingi kwa ajili ya kusafisha ngozi.
Kama naona na mchele upo umwe.
Humo kuna mchele, kuna maziwa ya unga, kuna almond poda, kuna
Vitu vingi vya kuweza.
vya asili asili vya kutengeneza ngozi. Yaani kwa mfano hii hapa ukimsinga mwali siku 3 tu 4 anasafika, anakuwa mzuri.
Anakuwa huyo.
Hata kama ni mtu mzima tu kama sisi hivi kwenye jetu.
Labda kwenye nchi yetu hii.
Hii inasaidia sana kuondoa mikunjo, inanyosha ngozi, inakuwa yani skin inakuwa nzuri, unakuwa na skin imechoka, inaota, ngozi inaota upya ukitumia hii.
Hata kama ngozi yako imeanza kuondoka.
Kwa hiyo inatoa dead skin kwa asili yao.
Kwa hiyo inatoa dead skin kwa asili. Kwa hiyo hapa unachanganya na maziwa au
Hapo unaweza ukachanganya na maziwa ya mgando, alafu pia unaweza kuongeza manjano kidogo kwa mtu anayetaka kuwa na ile rangi ya yellow color.
Rangi fulani.
Kuna watu wanapenda ule weupe wa yellow.
Aha. Aha, alafu
Yeah. Ndo unatumia kumsinga.
hapa unatia sasa, unatia maji, unatia nini?
Hapo tunatia maziwa fresh.
Maziwa ndio hiyo niuliza, maziwa fresh yanaingia hapa.
Unaweza kutia pia rose water kidogo kwa sababu
Ah, zote ili kuwe na harufu. Hasa ukiwa na msinga sasa, bwana
mwali bwana mwali yote.
wote wanasingwa. Haya, niambie sasa.
Siku hizi nimebezi sana kuwafundisha wakina mama jinsi ya kuwatengeneza waume zao.
Watu wanawasahau.
Unajua mwanaume anatoa pesa, anakupa Sakina, mke wangu, unaenda kwa dokta zake, kachukue hiki, kachukue hiki, unakuja unajibebea, lakini humkumbuki mume wako, unafanya mwenyewe.
Peke yako unafanya mwenyewe.
Kwa hiyo sasa hivi nimejaribu kuwagusa wanaume ili na wao watambue kwamba skin routine zao zinatakiwa. Wanatakiwa kuwa na glowing skin.
Umuhimu wa kumtunza mwanamume naye ngozi. Kwani yeye anaenda tu kazini kule kupambana, ana haja ya kuhudumiwa ngozi yake?
Ana haja kwa sababu kule kazini akiondoka kuanzia asubuhi mpaka jioni, mtu anapita huku anaenda huku anarudi huku, akirudi huku amechoka, jasho nini. Sasa wewe kama mwanamke kazi yako ni nini? Itakiwa akifika nyumbani andaa kitu kama hicho na shower gel yako.
Unamsinga.
Ukimaliza unaweka kwenye kidodoki, unamuosha mume wako, msafishe mumeo, apendeze, awe na skin glowing nzuri.
Anaoga.
Hata akitoka huko akienda kuhangaika, anajua hapa mke wangu akimaliza product ataenda kwa dokta zake kiulaini.
Hizi unatengeneza mwenyewe kwa hiyo.
Natengeneza mwenyewe.
Na mtu akija unaweza ukamtengenezea kama hivi, ana mwali wake anaenda kumsinga huko akawa vizuri.
Yeah. Kama hivyo utaondoka nayo kamsingi Bwana Abdullah.
Kwa hiyo hii na mimi mwenyewe pia nijisinge ni relax kwa uchovu, si ndio? Kwa hiyo unaniambia kwamba pale anapowekwa ndani mwali ili apendeze kabisa, ukiletewa wewe mwali umsinge apendeze, anaenda kuolewa, anatakiwa asingwe kwa muda gani?
7 days tu.
7 days.
Anakuwa mzuri kabisa, unique.
Anapendeza kabisa.
Na ngozi yake anakuwa nzuri sana.
Anaondoka pale. Kwa hiyo wanakuletea hapa mwali wako, wanakuletea, unamsinga.
Wananiletea tu. Wakiamua kuniletea wananiletea. Kwa sababu siku hizi kuna watu wanakwambia, labda dokta zake mimi nitakulipa, njoo nifuate.
Kwa hiyo
Mimi naenda.
unamfuata, au hii hapa unamtengenezea, anaenda kujisinga mwenyewe.
Yeah, najisinga mwenyewe. Naweza nikafanya hivyo.
Inawezekana pia akasingwa na watu wengine.
Yeah.
Unafanya hivyo, au wewe mwenyewe mwali analetewa hapa na unamfundisha maneno.
Yaani kwenye kufundisha kuna gharama. Kama ndo mimi ndo
Yaani unasema wewe kama kungu unafanya yote hayo.
naweza nikafanya. Nafanya.
Nipe mambo matatu ambayo mtu akikaa kwenye ndoa yake anatulia. Yaani mume wake mwanamume apendi, yaani ukifanya hayo mwanamume anapenda na atatulia.
Kwanza kabisa mwanaume anahitaji utulivu wa akili.
Utulivu, akili yako itulie
Wa akili. Itulie. Pili, mwanaume anahitaji kumtekea sana.
sana.
Wanaume hawapendi gubu, unaelewa? Kwa hiyo ukitulia unaweza ukamtengeneza mwanaume wako akakaa kwenye mstari. Wanaume hawapendi makelele.
Na mwanamume anayekusikiliza saizi, kitu gani wanawake tufanyiwe ili tupende, tufurahi, tuone ndoa tuko katika mikono salama?
Mwanamke anapenda sana kudeka. Mwanamke anapenda zawadi, kusikilizwa, kuhendoliwa zaidi, kucheza na mke wako, kumtania.
Kusikilizwa, hata upuuzi.
Ya, kwa sababu siku hizi hakuna mtoto wala mtu mzima, na mapenzi hayana mtoto wala mtu mzima.
Wala mkubwa, wote bebi tu, wala mkubwa.
Kwa hiyo tunataka kubembelezwa, tunataka lakini sasa
Kwa hiyo tunataka kubembelezwa, kudekezwa, kusikilizwa mpaka upuuzi wetu wa mwisho, yani ule wa mwisho kabisa.
kila kitu tunahitaji kufanyiwa.
Sikiliza.
Hata mwanaume ana nafasi ya kumuosha mke wake, ya kumtengeneza mke wake, hiyo hiyo singo, ehe.
Ndio. Hii singo inabadilika. Na yeye anashika na kupa mgongo wangu sipafiki.
Na yeye anamfanyia mke wake, leo mke wangu naomba na mimi nifanyie hiki, ehe. Kwa hiyo mwanaume wako ana uhuru wa kukuchezea wewe kuanzia kidole gumba mpaka unywele wako, aujue.
Ujue.
Kwa sababu sasa hivi miundombinu yetu ya Tanzania tuna vitu vyetu wenyewe, hatutegemei vitu kutoka nje. Kwa hata mwanaume una uwezo wa kuja hapa kwangu ukaniambia, Dr. Zaki, nataka ninunulie mke wangu kitu, niambie nifanye nini ili mke wangu na mimi aweze kufurahia.
Kipi atafurahi?
Njoo mchukulie mke wako singo, njoo mchukulie body lotion, njoo mchukulie mafuta ya massage, kamfanyie pia mke wako na yeye pia enjoy, aone kabisa kwamba mume wangu kweli Zaki amemwelimisha, kafanya kitu.
Anafanya, amefanya kitu. Sio unasubiri wewe tu au
Kila siku ufanyiwe wewe, hapana. Kila mtu anahitaji support kutoka kwa mwenzake. Tumekuwa na mitihani mingi.
unawafunda wafunde maneno matatu muhimu ambayo watu wanatakiwa sasa wavumiliane kwenye ndoa, nini cha kuzingatia?
Kwanza kabisa tuzingatie hali za maisha zikoje, kwa sababu sio kila siku mume wako anaweza kapata. Kuna siku anaenda anarudi tupu. Kwa hiyo mwanamke lazima ukae chini utafakari na utulie kwamba mbona jana nimekula vizuri, kwa hiyo leo kumepita, hakuna kitu. Just subira, na pia jitahidi sana kumwombea mume wako.
Ndio.
Anapotoa mguu ndani, we kaa chini, kama we ni Mkristo piga goti, sema Mungu, namkabidhi mume wangu kwenye mikono yako, kwa sababu sala unaiomba we mwanamke inapokelewa moja kwa moja, haiyumbi, haiendi kokote, Mungu anaipokea. Mkabidhi mume wako kwa Mwenyezi Mungu, alafu mwambie mume wako kwamba anaenda kutafuta, naomba mjalie apate, asirudi mikono mitupu, ili familia iweze kuishi kwa amani na furaha.
Ndio, ndio.
Hali kadhalika kwa Waislamu, sisi Waislamu, unapoolewa binti, na hicho ndio kitu unafundishwa kwanza cha kwanza, mwanamke lazima ushike ibada. Na kwa hivyo mumeo anapotoka tu unatawadha, unamaliza, unashika uzu, unaswali suna zako mbili, unamkabidhi mumeo wako kwa Mwenyezi Mungu na unamwombea dua kwa kila kitu.
Kumwombea.
Mungu amtangulie, kwa sababu dua yako itamlinda na mambo mengi.
Oh.
Dua yako ile, hata kama amekutana na mwanamke wa aina gani mzuri, lakini dua yako inaweza ikamsaidia akapita akarudi salama.
Umeona eh? Akaenda akapita kama upepo akarudi nyumbani.
Ehe, na ule upepo usimkumbe.
Usimkumbe jamani, singo tuwasinge watu wetu, wewe akusinge na yeye umsinge, tusingane wote tung'are.
Kwa hiyo waume wote mng'are.
Ngozi hizi zikigusana zikiwa ng'ari ng'ari, hazina mikwaruzo, hata hamwezi kugombana.
Zinapendeza na uwezi.
Sio ngozi utafikiri turubai, alafu tayari unafikiri mtakuwa na amani hapo.
Kwa hiyo
Akikugusa mwenzio basi ugomvi mtindo mmoja, ngozi dodo sing'are, lakini
ugomvi jamani. Kwa hiyo tujaribu tu kuwalinda waume zetu na kuwaombea sana, wawe salama huko wanakopita.
ili wawe salama. Mi nakushukuru sana jamani, ukiitaka hii anakutengenezea anakupa, na ukitaka ushauri wowote wa ndoa unaweza ukapiga simu namba
0655 135 122. Na
karibu sana, ili tupate kukupa darasa la ndoa.
sasa hivi nimetoa kwanza, alafu nimetoa ofa kwa wale wajasiriamali wadogo, kama inawezekana pia kuna ofa ya kuwatengenezea product, wanachukua wanaweka lebo zao ili waweze kuamka kwa bei rahisi sana.
Alafu wanafanya okay,
Kwa kama kutakuwa kuna wajasiriamali wachanga pia wanitafute, watumie namba hiyo hapo, wanipate
basi ili wakupate jamani. Haya, ndio hivyo. Leo somo lilikuwa ni singo, na unatengenezewa hii, unamsinga mumeo, unajisinga mwenyewe, unamsinga mkeo, watu wanakuwa ndani ng'ari ng'ari, sio kama ngozi kama ya mamba au kenge, mnaumizana, mashuka yanachanika, inahusu na nini?
mwenyewe. Kenge
Kuweni ng'ari ng'ari babu we, mambo yawe pambe, yawe safi kabisa.
haihusu, ng'ari ng'ari.
Mtoto wa mama Sakina hapo kama unavyoniona ng'ari ng'ari dada, na nimepewa hii, naenda kuchanganya na maziwa, kazi ninayo mimi, silali leo.
Ng'ari ng'ari, kazi unayo.
Nari nari.